Sababu za wasanii wa Tanzania kuachwa kwenye Rolling Stone Top 40 Best Afropop. Umekuwa ni utamaduni wa jarida la Rolling Stone kuchapisha orodha ya nyimbo 40 bora za Afropop kila mwaka. Orodha ya nyimbo 40 za mwaka 2022 ilihusisha wimbo wa Marioo featuring Jovial, Mi Amor, ambao ulikuwa namba 39 na ni wimbo pekee kutoka Tanzania. Mwaka huu orodha hiyo haijataja wimbo wa msanii kutoka Tanzania licha ya wasanii wa Bongo Flava kufanya nyimbo nyingi zilizoacha alama kubwa kwenye mwaka huu. Kwa nini wasanii wa Tanzania hawajatokea kwenye orodha hiyo? Rolling Stone hawatumii waandishi na wachangiaji wa Kitanzania wanapokusanya taarifa zao. Wachambuzi wa muziki wanaotoa maono yao kwenye jukwaa hilo sio raia wa Tanzania. Mara nyingi makala hizo zinaandikwa na waandishi raia wa Kenya, Nigeria, Afrika ya Kusini pamoja na Ghana, ambao wanatumia nafasi hiyo kutangaza zaidi utamaduni wao. Sababu pekee kwa nini Marioo alionekana kwenye orodha hiyo ni kolabo na Jovial, Mkenya aliyekuwa anawakilisha nchi ya mwandishi aliyeandika aya yake. Mwandishi huyo alikosea jina la wimbo na kumfanya Jovial kuwa mmiliki namba moja, Jovial x Marioo badala ya Marioo x Jovial. Na Marioo alishukuru bila kumkosoa mwandishi kwa kumnyima haki yake, kwani aliyezungumziwa zaidi kwenye aya hiyo alikuwa ni Jovial wala sio Marioo. Wasanii wetu wengi wanasimamia kazi zao binafsi, hawawezi kukamilisha kila kitu kinachotakiwa kufanya, ikiwemo kuhakikisha kazi zao zinahifadhiwa kwenye kumbukumbu za vyombo vingi vya habari. Muziki wa Tanzania unakosa sifa zake ughaibuni kwa sababu wachambuzi wake wa muziki hawapati nafasi kwenye majukwaa ya kidigitali. Gharama za kuendesha majukwaa ya kidigitali bado ni kubwa sana, kitu ambacho kinachofanya kuwa na idadi ndogo ya wachangiaji wenye mwendelezo mkubwa. Makala hii ni wito kwa wawekezaji kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na majukwaa ya kidigitali kusaidia kupata wataalam wanaoweza kuungwa mkono na kufanikisha kutangaza utamaduni wa Kitanzania kwa kuandika na kutunza rekodi nyingi za wasanii na taarifa zilizogusa maisha na mashabiki wa Bongo Flava.